Karibu tena utuhudumie kwa muda na majira haya tena. Sisi tulioko hapa na kila ambaye anatusikiliza na kututazama, naye apokee sehemu ya kile ambacho umekusudia tupokee siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae. Somo ambalo tuko nalo, tunaendelea nalo, lina kichwa kinachosema shughulikia mambo yanayozuia ustawi wako kiroho na kimwili, ili kulifikia kusudi ulilokusudiwa na Mungu hapa duniani. Shughulikia mambo yanayozuia ustawi wako kiroho na kimwili, ili ulifikie kusudi ulilokusudiwa na Mungu hapa duniani. Na tunaongozwa na kitabu cha Zaburi ya 92 mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Biblia inaposema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Na nikazungumza nikasema kustawi ni mpango wa Mungu. Ustawi wa maisha ya mwanadamu ni mpango wa Mungu, kwamba tuwe na ustawi, tuwe na mafanikio, maongezeko, hatua. Kwa hiyo tutakaangalia vitu ambavyo basi vinaweza kutuzuia ama kutuchelewesha kustawi katika maisha yetu, iwe ni maisha ya kiroho, iwe ni maisha ya kimwili. Ukiona hakuna kustawi, hakuna kuongezeka, hakuna kupiga hatua, hakuna kufanikiwa, maana yake kuna kitu cha kushughulikia ili kiweze kuondoka na kikupishe uweze kustawi, ufikie ule mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine ambalo linaweza pia kuzuia ustawi wa maisha yetu kiroho na kimwili ni uwepo wa madhabahu ya miungu ya giza au uchawi kwenye eneo. Jambo lingine linaloweza kuzuia ama kuchelewesha ustawi wa maisha ya mtu kiroho na kimwili ni uwepo wa madhabahu ya miungu ya giza au uchawi kwenye eneo. Naweza kuwa eneo ulilojenga, eneo unalofanya biashara, eneo unalosoma, eneo unalolima, eneo ulilozaliwa, eneo unaloishi, labda umepanga hiyo nyumba. Pakiwa na uwepo wa nguvu za giza au madhabahu ya giza, hiyo madhabahu ina tabia ya kuchelewesha au kuzuia ustawi wa maisha ya watu wanaoishi eneo hilo. Madhabahu ya giza ikiwepo mahali, uwe unajua kwamba ipo au haujui, lakini ile tu kwamba hakuna mtu au watu wamewahi kuishughulikia kwa maana ya kuivunja na kujenga madhabahu nyingine ya damu ya Yesu, kama bado ina uhalali kwenye hilo eneo, hiyo madhabahu, uwe unajua au hujui, madhabahu ya miungu ya giza ina tabia ya kuzuia ustawi wa maisha ya watu walioko kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia kusema ile kwamba unajua au hujui haizuii madhabahu ya giza kufanya kazi yake. Lazima atokee mtu au watu wainyang'anye uhalali, waivunje hiyo madhabahu, ndipo itaachilia maisha ya watu wa hilo eneo kustawi.
Yaani ile kutokujua ni sawa na ufike kwenye nyumba ya mtu imeandikwa mbwa mkali, hatari, mbwa mkali, alafu wewe hujui kusoma, kwamba yule mbwa hata kung'ata kwa sababu hujui kusoma, hawezi kuacha kukung'ata kwa sababu haujui kusoma. Kwa hiyo ile kwamba haujui kwamba ipo haizuii madhabahu kufanya kazi. Na ndio maana tunawaambia watu, hata kama ni nyumba ya kupanga, usikubali kuingia tu ukaishi. Itie damu ya Yesu kwenye hilo eneo. Shughulikia kila madhabahu iliyoko kinyume na Mungu aliye hai, ili isizuie cha Mungu kilichoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo, unaweza ukaingia kwenye nyumba ya kupanga ukiwa vizuri kiroho, lakini mara baada ya kuingia kwenye hicho chumba au nyumba ukapoa kiroho kabisa, ukajikuta ibadani hupendi, maombi huwezi kuomba, kila ukitaka kuomba unasikia uchovu, unasinzia, unapiga miayo, unasahau. Kumbe umeingia mahali ambako pana madhabahu ya giza ambayo isingeruhusu kitu kingine kilicho tofauti na yeye kifanyike. Ni mpaka uishughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Unafanya biashara mahali, usifurahie tu kwamba umepata senta nzuri. Nimepata mahali ni katikati ya mji, pana population ya watu, watu ni wengi, aise nitauza. Kama kuna madhabahu ya giza, hata kama kuna wingi wa watu, hiyo madhabahu haitaruhusu kustawi kwako. Ni mpaka uishughulikie kwa damu ya Yesu, kwa neno la Mungu, kwa maombi, alafu iketishe madhabahu nyingine iliyo kubwa zaidi, ambayo ni madhabahu ya jina la Yesu. Hapo ndipo utastawi. Bila hivyo utaweka biashara itapukutika, utajiuliza nini kimetokea. Kwa hiyo pakiwepo na madhabahu ya giza kwenye eneo, ina tabia ya kuzuia ustawi wa maisha ya watu kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waamuzi 6, Waamuzi 6 mstari wa 11 hadi mstari ule wa 27. Waamuzi 6 mstari wa 11 hadi 26. Utaikuta habari pale ya mtu mmoja anayeitwa Gideoni. Huyu mtu Biblia inasema malaika wa Bwana alimtokea na akamletea ujumbe fulani mzuri. Anamwambia Gideoni, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe. Na wakati huo anampa huo ujumbe, Biblia inasema Gideoni yuko amejificha akipeta ngano, amejificha kwa kuwaogopa Wamidiani. Shujaa aliyejificha, shujaa asiyejua yeye ni shujaa, na anabishana na malaika, anawezekani hicho unachosema inawezekana umekosea nyumba ya kupeleka ujumbe. Kama mimi ni shujaa, yako wapi matendo makuu ya Bwana? Sisi ndiyo familia duni kuliko familia zote kwenye hili eneo, na mimi ndiye niliye mdogo kuliko wote.
Kwa hiyo swala la ushujaa inawezekana umejisahau, umekosea. Siuoni ushujaa unaosema. Lakini utaona malaika wa Bwana bado anaendelea kusema naye, kuongea naye, na baadaye anamuonyesha Gideoni shida iliyoko, kinachokufanya usiuone ushujaa na usiishi maisha ya kishujaa. Iko madhabahu ya Yoashi baba yako, iko madhabahu hiyo ndio imebadilisha. Badala ya kuishi kishujaa mnaishi kinyonge. Gideoni, wewe ni shujaa. Unaweza ukaishi kimasikini mahali, kumbe ulipaswa kuishi kitajiri, lakini kumbe ni uwepo wa madhabahu ya giza iko mahali. Baadaye malaika anamwambia, sasa nataka nikusaidie ili uishi sawasawa na kilichoandikwa kwenye faili la mbinguni. Gideoni, kule mbinguni wewe ni shujaa, haukupaswa kuwakimbia Wamidiani. Wamidiani walipaswa kukukimbia wewe, lakini madhabahu iliyoko kwa Yoashi baba yako imekufanya uishi maisha ya chini kabisa. Kwa hiyo kachukue ndama, nenda, manake chukua sadaka, nenda kaivunje madhabahu ya Yoashi baba yako, kaivunje. Baada ya kuivunja, macho yako yataona ushujaa tunaokuambia. Utayaishi maisha tunayokuambia. Utaishi maisha yaliyokusudiwa na Mungu. Hautawakimbia Wamidiani tena, bali Wamidiani watakuogopa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima uishughulikie madhabahu. Utaona pale Gideoni anasema kwa kuwaogopa watu wa mji akashindwa kuivunja mchana, basi akaivunja usiku. Na alipoivunja ile madhabahu, hata kama vita iliinuka ya kutafuta kumuua Gideoni aliyevunja madhabahu, lakini kwa kuwa alipoivunja madhabahu alijenga madhabahu ya Bwana, ile madhabahu ya Bwana ilimtetea. Bwana asifiwe. Walipokuja kwa Yoashi, maana walipeleleza nani amevunja madhabahu, wakagundua ni Gideoni. Wanakuja kwa Yoashi wakamwambia, mtoe mwanao tumuue. Alafu tunaona madhabahu ya Mungu aliye hai ikasimama, ikamtetea, ikampigania. Alafu tunaona mwisho wa yote Gideoni akawa shujaa kweli kweli, sawasawa na kilichoandikwa mbinguni, akaishi maisha ya ushujaa. Baada ya kushughulikia madhabahu za giza, madhabahu ya Yoashi baba yake, akawa shujaa, akashinda vita. Bwana asifiwe. Madhabahu yoyote iliyoko kwenye familia yako inayozuia ustawi, tutaivunja na kujenga nyingine kwa damu ya Yesu Kristo. Alafu maisha yako yatakuwa sawasawa na kilichoandikwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kama iko madhabahu kwenye familia yenu, na ndio utakuta kuna familia unakuta zote watu wote wa hiyo familia wanaishia level fulani. Tumewahi kuona familia wanaishia form 4, hakuna anayevuka. Tumewahi kuona familia hakuna anayeolewa, hakuna anayeoa kwa heshima. Nakuta tu amezaa kule, amezaa kule, amezaa kule, ana watoto wengi, lakini hakuna mwenye ndoa kwa maana ya ndoa ya heshima au ndoa takatifu. Au nakuta wote wamesoma hawapati kazi. Au nakuta wote wanapata magonjwa ya kufanana. Au wote wanakufa kwenye umri fulani.
Lakini tunayo damu ya Yesu ya kutusaidia. Bwana asifiwe. Haleluya tena. Ukinunua hata eneo unataka kujenga, elewa we sio wa kwanza. Iitie damu ya Yesu, waite hata wachungaji wako. Waite, mwambie mtumishi wa Mungu, nimepata eneo hapa kwa Morombo, nimepata eneo mahali fulani, nimepata eneo mkoa fulani, nataka tuitie damu ya Yesu. La sivyo unaweza ukaanza kujenga nyumba ikaishia kwenye msingi au lenta, na uchumi wako ukaharibikia hapo hapo kwa sababu ya uwepo wa madhabahu ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya biashara, hakikisha unaitia damu ya Yesu. Unapeleka mtoto shule au unasoma, ukifika hiyo shule itia damu ya Yesu ili madhabahu ya giza isizuie ustawi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Na hata kama ni eneo la kanisani, ndio maana kanisa likipata eneo la kujenga kanisa, hawajengi tu kwa sababu wamepata eneo. Wataita watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, watafanya ibada ya kuliweka wakfu eneo. Maana yake lengo lao, wanaua kila pando, wanang'oa kila pando ambalo si la Mungu, alafu wanaachilia roho ya Mungu kwenye eneo. Kwa sababu bila hivyo wanaweza wakajenga, lakini kanisa likakosa kustawi. Na utakuta wanaweka na jiwe la msingi la kuzindua na jiwe la msingi la kufungua. Yote ni kujenga madhabahu ya Mungu ili mahali hapo pawe sahihi kwa ajili ya watu kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na viko vitu vitakavyokuonyesha ya kwamba mahali hapa pana uwepo wa madhabahu ya giza. Jambo mojawapo litakalokuonyesha kwamba eneo hilo, iwe ni kwenye familia au kwenye biashara au kwenye shule, jambo la kwanza utaona hakuna maongezeko katika vitu unavyovifanya, katika mambo unayoyafanya. Utaona hakuna maongezeko, unabaki pale pale. Kama ni duka umefungua, utaona hauoni kuongezeka. Niliwahi kwenda hapa hapa mjini kupita mahali kwenye duka fulani la nguo la mama fulani hivi wa kanisani kwetu. Tukapita, nikawa nisikia mtu ananiita huko nyuma, ananiita mtumishi, mchungaji, baba. Kasikia sijasikia vizuri. Baadaye mtu mmoja akanigusa, unaitwa mtumishi. Nilikuwa na mke wangu. Tukarudi tukaingia. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba tu uingie dukani kwangu jamani, hata uombe. Kaambia kwa nini? Akasema ni mwezi wa 6 tangu nimefungua hii duka, sipata kufanikiwa. Miezi yote nimeuzaga nguo 2 tu, miezi 6 fikiri. Na ni duka kubwa, lina suti nzuri na nguo za wamama nzuri. Wenzake wanauza, yeye ana kazi ya kutangaza bei tu. Shilingi ngapi hiyo? Hii hapa ya Uturuki 200,000, tutakuja. Wanaondoka. Hii hapa shilingi ngapi? Yaani hii hapa na kupunguzia na bei, tutakuja. Alafu anayemwambia tutakuja anamkuta yule pale pembeni ananunua kwa jirani. Kwa akaniambia, mtumishi, tusaidie. Tukaanza maombi, tukaomba pale ndani, tukaomba pale ndani, tukaitia damu ya Yesu. Nilipokuwa naomba katikati ya maombi, nikaona giza liko kuanzia mlangoni mpaka ndani, ni giza kabisa, hakuna kinachoonekana, ni gizani. Tukaanza kupangua giza, tukaanza kukemea giza, tukaanza kukemea hilo giza, tukaanza kukemea hilo giza, mpaka tukasikia kuna mwanga umetokea. Ile tumesema amen, wateja wakaingia dukani Naomba hiyo hapo, naomba hiyo hapo. Wakanunua nguo tukiwa pale pale mpaka tukawa tunamsaidia na sisi kuuza. Manake ni wateja wamekuja wengi. Huyo anachagua viatu, huyo anachagua suti, na wakichagua wanachukua. Mtu wa Mungu sikiliza, tukiwa pale pale akauza 800,000. Tuko pale pale. Nini kimefanyika? Madhabahu ya giza imevunjika, imeachia ustawi. Na mpaka leo anafanya vizuri, hana duka moja tena. Mjini hapa ana maduka matatu baada ya kushughulikia madhabahu ya giza. Eneo lolote kama kuna uwepo wa madhabahu ya giza, hapata ruhusu kustawi. Lazima uishughulikie kwa damu ya Yesu Kristo. Ukiona uwezi, watafute watumishi wa Bwana. Haleluya. Watafute watumishi wa Bwana. Umefungua saluni, unaweza ukabaki unasikiliza redio hapo saluni. Unaweza ukabaki unafuta vumbi. Itia damu ya Yesu Kristo na Yesu atakwenda kukupa kustawi kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata sisi watumishi tukienda mahali kwenye huduma, binafsi mimi kati ya kitu ambacho ninakipa nafasi ya kwanza, nikienda kwenye huduma, nimealikwa mahali, cha kwanza ninatafuta connection na waombaji wa hilo eneo ninaloenda. Waombaji kwangu ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo natafuta namna walivyojipanga waombaji kwanza. Siangalii kwanza waumini wako wangapi. Siangalii kwanza mazingira yakoje. Mazingira ya watu wa kiroho kwanza yakoje, ili nijipange vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 2:18 utaona pale pia anasema kuna kitu kinaongea pale kuhusu madhabahu. Kwa jambo la kwanza utaona hakuna maongezeko. Jambo la pili utaona hilo eneo haliishi mafarakano. Haliishi mafarakano. Kila wakati kuna mafarakano. Iwe ni familia, utakuta kaka na ndugu yake hawaongei, wamegombana. Huyu na huyu, ni mafarakano, mafarakano, mafarakano. Kama ni kwenye biashara utakuta watu hawaongeagi tu, hawaelewani tu, kuna hali ya kutokuelewana, mafarakano. Kama ni eneo la kanisa, utakuta hilo kanisa lina makundi. Kuna makundi ya mafarakano. Huyu ana kundi hili, huyu ana kundi hili. Lakini cha tatu, utaona watu wa hilo eneo wanapenda sana mambo ya ushirikina. Wanapenda sana mambo ya ushirikina. Ukiona watu wanapenda sana kuzungumzia ushirikina, wanapenda kwenda kwa waganga, wanapenda kuzushiana ushirikina. Unakuta kwenye mtaa watu hawaongei kisa anamwona mwenzake mchawi, wanapakaziana uchawi. Ukiona hicho kitu ujue kuna uwepo wa madhabahu ya giza iko hapo mahali. Bwana atusaidie sana. Lakini jambo lingine, utaona watu wa hilo eneo hawapendi ibada. Hawapendi ibada. Hawapendi ibada kabisa. Mtu anaweza kukaa Jumapili 4, 5 haendi kanisani. Yuko tu anazunguka hapo, hapendi ibada. Maanake kuna uwepo wa madhabahu ya giza. Lakini kwa damu ya Yesu Kristo ambaye tunamtumikia, haijalishi kuna madhabahu ya giza kule unakofanya kazi, kwa sababu uko kwenye ibada hii, tutamuomba Bwana naye atashughulika na hiyo madhabahu ya giza, alafu utaenda kuona kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tusimame. Nilikuambia jana, andika mambo matatu Unayotaka Mungu akufanyie kabla mwaka huu haujaisha. Mambo matatu. Na hata mimi nimeandika yako mambo yangu matatu. Sina maana kwamba ni hayo matatu, lakini nimesikia ndani yangu tuombee mambo matatu muhimu ambayo unataka mwaka huu kabla haujaisha Mungu akufanyie. Kama umeshaandika basi weka kwenye bahasha kama unayo, kama zipo watumishi wa Mungu watakupatia hapo, alafu shikilia, weka kwenye bahasha yako pamoja na sadaka yako, weka huko huko, alafu shikilia hapo ulipo. Kama una bahasha ziko hapa nimeziona, unaweza ukajipatia bahasha. Lakini pia hata yule ambaye unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kutokea hapa madhabahu hii ya St. James Arusha, unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye hizo namba ambazo zinapita hapo na ukaandika mambo matatu, na Mungu tunayemtumikia hapa atafanya huko uliko kama ambavyo atafanya hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shika hiyo sadaka yako, nimuombe Bwana kwa mikono yako. Unaweza ukainua mikono yako kwa ishara ya kusarenda mbele za Bwana, kwa ishara ya imani mbele za Bwana. Na mimi namwamini Mungu, acha akakutendee makuu kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu. Na kuna watu Mungu atawatendea mambo, mtashuhudia siku tukionana kwamba Bwana amenijibu sawa sawa na uhitaji wangu. Baba, katika jina la Yesu, umetuita ili tukutumikie na umenipa nafasi ya kuwepo kwenye madhabahu hii hapa St. James Anglican Church hapa Arusha, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu umeachilia sauti ndani yangu ya kwamba tuandike mambo matatu ambayo tunataka Yesu tutendee kabla mwaka huu haujaisha. Nami ninajua wewe si mtu hata useme uongo, wewe si mwanadamu hata useme uongo. Najua yuko mama unakwenda kumtendea, yuko baba unakwenda kumtendea, yuko kijana, iko familia unakwenda kuitendea katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasogea madhabahuni pako nikiitia damu ya Yesu kwenye maisha yetu, nikiitia damu ya Yesu kwenye uchumi wetu, nikiitia damu ya Yesu kwenye ndoa zetu, nikiitia damu ya Yesu kwenye afya zetu, nikiitia damu ya Yesu kwenye biashara, nikiitia damu ya Yesu kwenye huduma zetu, katika jina la Yesu. Mahali popote tulipozuiliwa kustawi, e Bwana, ninaomba neema yako ikapite itusaidie ili tupate kupokea ustawi sawa sawa na neno lako. Wewe umesema mwenye haki atasitawi kama mitende. Watoto wako tumekuja kwenye madhabahu yako, tunaomba roho ya kustawi e Bwana kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye uchumi wetu, kwenye maisha yetu. Muangalie yule mama anayepitia kipindi kigumu cha kushindwa kufanya biashara, cha kushindwa kustawi. E Bwana, muangalie mtoto wako yuko kwenye ibada hii, ameacha vyote, amekuja hapa. Neema yako Bwana itujilie, neema yako Bwana itujilie sisi tulioko hapa na hata wale wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. E Bwana, muonekanie yule mama anayeteswa na magonjwa, muonekanie yule baba anayeteswa na roho za kufilisika, muonekanie Bwana yule kijana mwenye maono makubwa lakini ameshindwa kuyafikia. Katika damu ya Yesu, ile neema yako Baba itujilie. Tazama watoto wako, tumeandika mambo matatu ambayo tunataka mwaka huu kabla haujaisha Baba ututendee. Nami nayaleta hayo mambo matatu aliyoandika mtoto wako, wewe ukayasome, wewe ukayajibu, wewe ukatende, wewe ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mjibu huyu mama katika maombi yake matatu, mjibu huyu baba katika maombi yake matatu, mjibu huyu kijana katika maombi yake matatu, mjibu e Bwana Kama ambavyo umekuwa mwaminifu kwenye maisha yetu, endelea kujibu juu ya maisha yake, juu ya maisha yake. Msaidie yule ambaye e Bwana hata amekata tamaa juu ya maisha anayopitia. Msaidie Bwana, adui shetani asiendelee kumtesa, bali neema yako ifunuliwe kwenye maisha yetu e Bwana. Ndiyo Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Ninaombea maombi haya matatu kwa watoto wako tulioandika. E Bwana, wewe ni mwaminifu, yajibu e Bwana. Nami ninaahidi mbele ya madhabahu yako ya kwamba sisi watumishi wako e Bwana hatutachukua hata chembe ya utukufu, bali utatukuzwa wewe kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya majibu yako utakayowajibu watoto wako, utakaowajibu watoto wako, wajibu wakina mama, wajibu wakina baba, wajibu vijana. Mjibu huyo ambaye biashara yake inayumba, inayumba, imetetereka. Hiyo madhabahu ya giza inayozuia kustawi kwake tunaivunja, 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 tunaivunja kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, toweka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vunjika, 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 vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, inavunjika katika jina la Yesu.
Madhabahu ya giza tunaivunja, madhabahu ya giza tunaivunja. Hapo dukani tunaivunja, hapo hotelini tunaivunja, hapo kazini tunaivunja, hapo nyumbani tunaivunja, hapo shambani tunaivunja, hapo kwenye kiwanja anapojenga tunaivunja. Hiyo madhabahu ya giza, hiyo madhabahu ya giza tunaivunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sogea taratibu na hiyo bahasha yako madhabahuni pa Bwana. Sogea taratibu na hiyo bahasha yako madhabahuni pa Bwana. Sogea taratibu hapa hapa madhabahuni pa Bwana. Ndio. Njoo tu, njoo tu mbele za Bwana tukamilishe kwa maombi haya. Ni maombi yangu ukiondoka hapa na baada ya wiki hii maisha yako yakawe ushuhuda kwa watu waliokufahamu. Wakaseme hakika haupotezi muda kuja ibadani. Wakaseme hakika haupotezi muda kuanza ibada na Bwana asubuhi. Wakaseme hakika yuko Mungu kwenye madhabahu hii anayejibu maombi ya watoto wake, anayefuta machozi yao, anayeleta kustawi kwao, anayeleta furaha kwao, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Inawezekana mtoto wako amekata tamaa juu ya biashara yake. Nina habari njema juu ya hiyo biashara ya kwamba haitakufa, itachipua tena, itachipua tena, itachipua tena. Hata kama hilo eneo wako waliompiga vita, wako waliompiga vita, wako wanaompiga vita.
Damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moto, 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 katika jina la Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu, hao wanaokupiga vita kwenye biashara yako, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Wanaokupiga vita kwenye ujenzi wa nyumba yako, naachilia vita, naachilia vita. Wanaokupiga vita kwenye kiwanja ulichonunua, naachilia vita, moto juu yao, moto juu yao, moto juu yao. Wanaokupiga vita juu ya utumishi wako, juu ya ndoa yako, naachilia moto juu yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa neema yako. Ninawahifadhi watoto wako hawa.
Yes.
Neema yako isiwapungukie. Neema yako isimwache huyu mama. Mguu wake unapoondoka hapa akakutane na neema ya Bwana kwenye barabara za Arusha, kwenye mitaa ya Arusha, anga la Arusha, na kutangazia, achia baraka za watoto wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo Petro alipotoka gerezani, Biblia inasema hata mlango wa mji ukamfungukia. Nami natangaza malango ya mji yakufungukie, malango ya mji kiuchumi yakufungukie, ukutane na baraka zako, umiliki baraka zako. Baba akakujibu juu ya maisha yako. Baba, asante kwa ajili ya yule ambaye anatusikiliza kupitia mtandao, anatufuatilia kupitia simu yake, anatufuatilia kupitia kompyuta, anatufuatilia popote alipo. Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu hapo kitandani, huyo aliyelala kitandani, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji. Huyo mwenye shida ya kazi, naachilia kibali, naachilia kibali. Huyo mwenye shida ya ndoa, naachilia kibali, naachilia kibali. Neema ya Bwana ikutembelee. Huyo mwenye kesi isiyoisha, naachilia kibali kwenye maisha yake, kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kila mmoja aseme amen. Weka sadaka yako mbele za Bwana. Weka sadaka yako. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho
Ila roho yangu
yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu. Baba, pokea. Weka tu mikono yako juu tumalize tena.
tena usibariki Bwana,
Usijaze
usijaze baraka zako
pia.
pia na roho yangu.
Yes.
Ni Bwana unayepokea maombi ya watu wako. Wewe ni Bwana unayesikia, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, na mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa. Wewe ni Bwana unayetawala, wewe ni Bwana unayemiliki, wewe ni Bwana unayemiliki pamoja na watu wako. Tunaomba mikono ya watu wako ukaimilikisha kila kazi ambayo Mungu anatenda katika asubuhi ya leo na siku zote. Bwana, ukamiliki pamoja nao katika biashara zao, ukamiliki pamoja nao katika kazi zao mbalimbali, ukamiliki pamoja nao katika familia zao, ili kazi zile zote Mungu ambazo wameleta pamoja na sadaka hizi kwako na mahitaji yale yote yaliyoambatanishwa nayo, Bwana, nasi tunayataja na kuyatamkia mema juu yake, ili Mungu watu wako akapokee kwa imani katika jina lako. Pokea shukrani za watu wako na mahitaji yao, ili Mungu akaone mema yako kitendeka pamoja nao katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Hebu pokea kwa imani kwa kumshangilia Bwana kwa makofi mengi, na Bwana akakubarikie. Amen.
Basi asanteni, tumefika mwisho. Karibuni siku ya kesho. Na wale wa kwaya Tumaini wanaosafiri walikuwa wameomba maombi watabakia kwa ajili ya yale maombi maalum kwa ajili ya safari yao. Wengine karibuni siku ya kesho, ila tujitahidi kuwahi. Kawaida tunaanza saa 12, saa 12:30. Tunaanza saa 12 kamili. Kwa hiyo Mungu akusaidie uweze kuwahi. Wale wa kwaya wanahitaji maombi maalum wasogee huko mbele.
Tunafanya maombi haya tukijua ninyi ni watumishi wa Bwana na mnakwenda kumwakilisha Bwana kule mnakoenda. Hata kama iko madhabahu ya giza kwenye eneo mnaloenda, isiathiri uchumi wenu, isiathiri huduma yenu. Uwanja mnaoenda kufanyia huduma ni uwanja ambao sio kanisa, ni uwanja ambao unafanyika shughuli zote. Kwa hiyo uwe na uhakika pia tunahitaji neema ya Mungu sana kwenye maisha yetu. Naweza ukakanyaga mahali pakawa sababu ya maisha yako kuharibika, lakini tunataka neema ya Mungu ikawafunike, muingie na mtoke na kibali cha Bwana, na mkapate kibali katika uimbaji wenu.
Chochote kisiwavurugie uimbaji wenu. Katika jina la Yesu tunawavika vazi la kibali kwa siku ya leo, na mnapoelekea kwenye ile safari tunaachilia vazi la kibali. Hakuna mshale utawapata waimbaji wetu, hakuna mshale utawapata kwaya yetu. Tunaachilia neema ya Bwana kwenye kwaya yetu hii inayosafiri kwenda kule Dar es Salaam. Anga la Dar es Salaam liwakubali, ardhi ya Dar es Salaam iwakubali, na kupitia kwenda kwenu Mungu awakutanishe na mlango mwingine wa mafanikio. Mungu awakutanishe na kibali kingine. Mungu awakutanishe na kina Yusufu watakaowatambulisha zaidi katika jina la Yesu Kristo. Na msiende na jina lenu, nendeni na jina la Yesu, litawasaidia. Jina lenu lina mapungufu mengi, lakini jina la Yesu lina ukamilifu. Bebeni hilo jina, imbeni nalo, semeni nalo, ombeni nalo, fanyeni nalo, ingieni nalo kwenye ule uwanja, kaeni nalo kwenye ule mkoa, katika jina la Yesu. Hakuna vita itawashambulia, hakuna vita itawashambulia, hakuna vita itashambulia afya. Nakataa magonjwa kwenye miili ya waimbaji wetu, nakataa magonjwa kwenye afya za waimbaji wetu, nakataa magonjwa kwenye afya za wanamuziki, nakataa kila msiba kwenye maisha yao, nakataa roho ya ajali, nakataa roho ya ajali, naikataa, napinga mauti kwenye maisha yao, naipinga mauti kwenye safari yao. Naombea ile gari, naombea mazungumzo yao kwenye ile gari, mazungumzo yao yakawe ya utukufu wa Bwana kwenye ile gari. Wasiongee vitu vya kumkosea Mungu, wakatamke maneno yenye ushuhuda yatakayotunza uwepo wa Bwana. Baba, uwalinde watu hawa, watunze, ni pamoja na wale ambao hawako hapa. Tunawaombea wanaume wa ikwaya, wanawake wa ikwaya, vijana wa ikwaya, wanamuziki wa ikwaya, katika jina la Yesu. Nami natangaza kwenye hii madhabahu kuna mahali Baba anawapeleka pazuri zaidi. Natangaza kwenye hii madhabahu, yajayo kwenye hii kwaya yanafurahisha, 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 yanafurahisha. Uchumi wa mtu mmoja mmoja, Baba akaufungue, Baba akaufungue kwa sababu ya utumishi wake. Kibali cha mtu mmoja mmoja, Baba akakifungue kwa sababu ya utumishi wao, katika jina la Yesu. Hakuna madhara yatakayowapata, bali neema ya Bwana itakuwa juu yenu, itakuwa juu yenu siku zote za maisha yenu, siku zote za maisha yenu. Barabara yote mtakayopita, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Malaika watangulie, waitengeneze njia, watangulie, watengeneze jukwaa, watangulie, watengeneze mziki, watangulie, watengeneze hali ya hewa, watangulie, watengeneze baraka kwenye safari yenu, katika jina Yesu. Na neema ya Kristo iwe juu yenu, na Baba awe pamoja nanyi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, usikie kuomba kwetu. Amen. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana.